لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Kwa yakini katika Yusuf na nduguze ziko ishara kwa wanaouliza.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Pale waliposema, hakika Yusuf na nduguye wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, hali sisi ni kikundi chenye nguvu. Hakika baba yetu yumo katika upotofu wa dhahir.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Muweni Yusuf au mtupeni nchi mbali, ili uso wa baba yenu ukuelekeni nyinyi, na baada ya haya mtakuwa watu wema.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Akasema msemaji kati yao, msimuue Yusuf, lakini mtumbukizeni ndani ya kisima. Wasafiri watakuja mwokota kama nyinyi mna sharti ya kufanya jambo.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Wakasema, ewe baba yetu, una nini hata hutuamini kwa Yusuf? Na hakika sisi ni wenye kumtakia kheri.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Mpeleke kesho pamoja nasi, ale kwa furaha na acheze, na bila ya shaka sisi tutamhifadhi.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Akasema, kwa hakika inanihuzunisha kwamba nyinyi mwende naye, na ninaogopa asije mbwa mwitu akamla nanyi mmeghafilika naye.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Wakasema, ikiwa mbwa mwitu watamla na hali sisi ni kundi lenye nguvu kabisa, basi bila shaka sisi tutakuwa hasarani.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Basi walipomchukua na wakakubaliana wamtumbukize ndani ya kisima, tulimfunulia Yusuf. Hapana shaka yoyote utakuja waambia kwa jambo lao hili, na wala wao hawatambui.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Wakaja kwa baba yao usiku wakilia.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Wakasema, ewe baba yetu, hakika tulikwenda kushindana na tukamwacha Yusuf penye vitu vyetu. Basi mbwa mwitu akamla, lakini wewe hutuamini ijapokuwa tunasema kweli.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Wakaja na kanzu yake ina damu ya uongo. Akasema, bali nafsi zenu zimekushawishini kutenda kitendo, lakini subira ni njema. Na Mwenyezi Mungu ndiye wa kuombwa msaada kwa haya mnayoyaeleza.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Ukafika msafara, wakamtuma mchota maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake. Alisema, kheri inshallah, huyu hapa mvulana. Wakamficha ili kumfanya ni bidhaa. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa wanayoyatenda.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Na wakamuuza kwa thamani duni, kwa akali ya pesa, wala hawakuwa na haja naye.
Hakika katika kisa cha Yusufu na nduguze zipo dalili na mazingatio kwa ulizao wenye kutaka kujua. Waliposemezana nduguze Yusufu kwa baba, bila shaka Yusufu na nduguye kwa baba na mama wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi. Na sisi ni kikundi chenye nguvu, chenye kumfaa yeye zaidi kuliko wao. Hakika baba yetu kwa kumfadhilisha Yusufu na nduguye kuliko sisi yumo makosani, na yuko mbali na haki. Yaliyo sawa yapo wazi yanaonekana. Muweni Yusufu au mtupeni nchi iliyo mbali na baba yenu asiyoweza kuifikia. Yatakuwafikieni nyinyi tu mapenzi ya baba yenu, na atakuelekeni nyinyi tu. Na baada ya kumtenga Yusufu naye kwa kumuua au kumhamisha, mtakuwa watu wema, kwani Mwenyezi Mungu atakubali toba yenu na baba yenu atapokea udhuru wenu. Mmoja wao katika wasemaji alisema, msimuue Yusufu, hayo ni makosa makubwa, lakini mtupeni asipoonekana ndani ya kisima, baadhi ya wapita njia watakuja mwokota, watapotumbukiza ndoo yao kisimani. Hao watakwenda naye pahala pambali nanyi na baba yenu vile vile. Haya ikiwa nyinyi mna lazima mumpeleke mbali na mtimize kwa kitendo hayo mtakayo. Baada ya kuafikiana kumbailisha Yusufu, yani kumpeleka mbali, walisema, ewe baba yetu, nini kinachokutia shaka nasi hata unamtenga Yusufu nasi, wala huoni pana usalama anapokuwa nasi? Sisi tunakuhakikishia kuwa sisi tunampenda na tunamuonea huruma na tunamtakia kheri na tunamuongoza kwenye kheri. Hapati kwetu isipokuwa mahaba na nasiha safi kabisa. Mwache ende nasi kesho machungani, atastarehe kwa kula vyakula vizuri, atacheza na atafurahi, na sisi kwa yakini tuna hima ya kumhifadhi, kumkinga na madhara yoyote. Mzee akasema, hakika mimi naona huzuni mkiondoka naye, akawa mbali nami, na nina hofu nikikuaminini asijakaliwa na mbwa mwitu na nyinyi mmeghafilika naye. Wakasema, tunakuwa pia akiliwa na mbwa na hali sisi ni kundi lenye nguvu, basi itakuwa ni fedheha na hasara kwetu. Likitokea hilo unaliogopa, basi sisi tutakuwa tumehasiri kila linalopasa kulishughulikia na kuwa lisitokee. Basi tuwa kwa hayo. Hatutadharau kumlinda, ikiwa hivyo itakuwa tunajipeleka wenyewe kupotea na kupuuza. Walipokwenda naye mbali na baba yake na wakakubaliana rai yao ya kumtumbukiza ndani ya kisima. Walifanya hayo walioyaazimia. Sisi tukamtia moyoni mwake Yusufu atulie na awe na imani ya Mwenyezi Mungu kuwa bila shaka atakuja waeleza haya mambo yao walioyapanga na wakayatenda. Na wala wao wenyewe hawajui hapo utapowaambia kwamba wewe ndiwe Yusufu, walimfanya vitimbi na wakadhani wamekwisha mmaliza na wameepukana naye. Walirejea kwa baba yao usiku wakijitia huzuni na kupiga makelele kwa kilio. Wakasema, ewe baba yetu, sisi tulikwenda kushindana kupiga mishale na kwenda mbio na tukamwacha Yusufu kwenye vitu vyetu avilinde. Mbwa mwitu akamla na sisi tuko mbali tumeshughulika na mashindano, na wewe hutusadiki tunayoyasema ijapokuwa tunasema haki na kweli.
Wakaileta kanzu yake nayo ina damu, atikuwa ni ushahidi wa yale madai yao ya kuwa ile ni damu ya Yusufu, apate kusadiki baba yao. Walakini yeye alisema, hakika huyo mbwa mwitu hakumla kama mnavyosingizia, bali nafsi zenu zimekupelekeeni kufanya jambo kubwa na mkalitimiza. Langu mimi ni kusubiri subira njema isiyolegalega kwa mlionikutisha. Na Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayetakiwa msaada kwa huo upotovu mliouzua na mnaodai. Wakaja watu upande ule wa kisima katika msafara wao wa kwenda Misri. Wakamtuma mtu kati yao wa kuchota maji kisimani awalete. Akatumbukiza ndoo yake, akiivuta na Yusufu kang'ang'anilia. Yule mchota maji akapiga kelele za furaha. Kheri, kheri gani hii na furaha. Huyu ni kijana, wakamficha katika vitu vyao, wakamfanya ni bidhaa ya biashara. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyazunguka yote wayatendayo kwa ujuzi wake. Wakamuuza Misri kwa bei ya chini kabisa, si kiasi chake. Thamani yake ilikuwa ni pesa chache tu, wala hawakuwa